Hao watoto hao wamevaa sare, wametoka shule, wametoka wapi? Ha? Wametoka shule. Nyosha mkono juu. Mmeruhusiwa na nani? Mwalimu, njooni hapa. Si nimewaambia wale tu wenye sare pale. Kimbia haraka tu, nataka nitoe mfano. Haleluya!
Yes, bulldozer.
Hawa tu kwanza, wengine wote mtulie kwa. Haya. Okay, na watoa tu mfano, wengine naomba mkae tu. Sema amen. Nilichokuwa nasema ni nini?
What was I saying?
Itafika mashule kutoka mikoani wapi, kila mahali.
Students from a day like this, children will come.
Siku kama hii watoto watakuja hapa.
Amen.
Nimefurahi kuwaona.
I'm happy to see you.
Na nyewe mmefurahi kuniona?
Are you happy to see me?
Walimu wenu wabarikiwe sana na wanawapenda.
May your teachers be blessed. Amen.
Na mtafaulu na kufanikiwa.
You succeed and you prosper.
Na shule yenu na ibariki ardhi yake.
And I bless the land of your school.
Na bariki ardhi ya shule yenu.
I bless the land of your school.
Itatoa watu wakuu sana duniani.
It will produce great people in this world. Amen.
Mkafanikiwe, nyota zenu zikang'aa.
May you prosper. May your stars shine.
Nyosha mikono juu, sema nyota zetu zitang'aa.
Lift up your hands and say, our stars will shine.
Unaona, Mungu anabariki watoto wa dini zote.
God blesses the children of all religions.
Hapa wapo Wakristo, wapo wasio Wakristo, wapo wasio na dini, lakini Mungu amewajalia kuja kwenye maombi haya.
They are Christians and the ones who are not Christians, the ones with no religion. But God has enabled them to come for these prayers.
Mkabarikiwe na kufanikiwa.
May you be blessed and prosper.
Nenda mkakae.
Amen.
Wao walimu wabarikiwe sana. Wamejua siri.
They know the secret.
Sema amen.
Amen.
Hapa tunahudumia watoto wa dini nini? Na
Zote.
Religious children.
wote wanahitaji Mungu awasaidie.
All of them need God to help them.
Hello, wewe unapomrudisha mtoto, unamrudisha na madaftari wenzako.
When you take a child with your friends, tomorrow they're going back to school.
Kesho anarudi shule, leo analala kwa mganga.
Today they sleep at the witch doctor's
Alafu analala kitanda kimoja na mtoto wako shuleni.
And then they sleep with the same bed with your child.
Haleluya. Wanakaa dawati moja.
In the same dormitory.
Huyu amelala kwa mganga, mtoto wako yuko tuputupu tu.
That one is there. And your child is just like that.
Huyu amejazwa mizigo, mtoto wako yuko tupu.
This one is filled with burdens. And your child is empty.
Ataathirika.
They will be affected.
Lazima awe na upako.
They have to have protection.
Nasi tutawajaza upako.
They have to be filled with the anointing.
Tutawajaza nguvu za Mungu.
We'll fill them with the power of God.
Waende na ulinzi wa Bwana.
They go with the
Amen.
Pigia Yesu makofi.
protection of God. Amen.
Sema ya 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 ya. Woo! Mwangalie akwambia ayaya. Mithali 4:13.
Mkamate sana elimu,
Mkamate, mshikilie sana elimu.
usimwache aende zake.
Usimwache, ni anatembea, ukimwacha anaenda.
He walks. If you leave him, he goes.
Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Mshike. Hebu inua mkono juu, sema mshike sana elimu.
Hold on to knowledge.
Sema ninamshikilia na sitamwacha aende zake.
I'm holding to him, and I will not leave him to go.
Elimu ikushinde?
Education should it fail you?
Elimu haitakushinda.
Education cannot fail.
Lazima utaishinda.
You will overcome it. Amen.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Elimu aende zake.
Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Mshike, ni uzima wako. Elimu ina sehemu ya uzima wako.
Education has a place of your life.
Sema amen.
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 Hata Biblia tunazosoma hizi ni elimu.
Even the Bible that we read is education.
Tungekosa waliosoma, tungepata hivi vitu.
If we left, would we have got the things that we're getting right now?
Walikuwepo waliosoma wakavipangilia.
There are people who are educated and they made them.
Sema amen.
Amen.
Elimu inatoka kwa Mungu.
Education comes from God.
Mnisikilize wamama na wanafunzi. Unaweza ukajitahidi kumfundisha mtoto wako inavyowezekana, lakini Mungu asipomfundisha mtoto hawezi kufanikiwa.
Listen, students. You can try to teach your child as it's possible, but if God does not teach them, the child cannot prosper.
Amen.
Mtoto hawezi kuwa na tabia njema.
The child cannot have good
Amen.
Mtoto hawezi kufuata njia yako.
behavior. The child cannot follow your ways.
Sababu kadri unaopambana kumfundisha mtoto wako ili awe salama, kuna walimu usiowajua wako mtaani, kuna walimu usiowajua wako kwenye ulimwengu wa roho, kwenye giza usiku, wanamfundisha wakati wa ujua haupo.
The way you're fighting to teach your child, for them to be safe, there are teachers that you don't know. They are in the street. There are teachers you don't know. They are in the spiritual realm, the darkness at night. They are teaching when you're not there.
Ndio maana kuna watoto unasema umeipata wapi tabia, umeanzeje?
That is why their children, so where did you get this behavior?
Ana mwalimu usiyemjua.
They have a teacher that you don't know.
Kuna watoto leo mko hapa, leo utapona.
There are children that are here today. You'll be healed.
Ulienda shuleni ukiwa na tabia njema, lakini ulipofika shuleni kwenye bweni lenu ukaingiziwa tabia usizojua.
You went to school with a good behavior. But when you reach school, in your dormitory, you got a behavior that you don't know.
Kuna walimu waharibifu hata kwa watoto.
There are teachers of destruction, even with children.
Wengine ni katoto umri, lakini ndani ni kazee.
Others is a child within, but inside they're old. Amen.
Oh yes.
Unalala nao unafikiri mtoto mwenzio, kumbe katika ulimwengu wa roho ni kazee.
Thing is your own same child. In the spiritual realm, it's an older person.
Wazee wanakamkia shikamoo.
And that
Sina maana uende na hofu kwamba labda na huyu ni mchawi.
I don't mean you go fear that maybe this one is a witch.
Nikisha kuombea uwe na amani.
If I pray for you, just have peace.
Mtu akileta mafyongo usiku atakutana na upako.
If somebody brings them, they'll meet with the anointing. Amen.
Wewe lala kwa amani, soma kwa amani, relax.
You just sleep in peace. Read in peace.
Wakati wengine wanaanguka, wewe usiogope, jua utasoma.
Relax. When others are falling, you don't fear. Know that you will study. Amen.
Sema ayaya. Shika jirani yako mwambie kuanzia leo siogopi masomo, siogopi mitihani.
Hold your neighbor and tell them, I'm not fearing lessons. I'm not fearing the exam.
Mitihani itaniogopa, masomo yataniogopa.
The exam will fear me. The lessons will fear me.
Pokea upako wa kufanya vizuri kwenye masomo.
Receive the anointing of doing well in the lessons.
Pokea upako wa kuelewa masomo na kufaulu.
Receive the anointing of understanding the lessons.
Pokea upako wa kumbukumbu njema.
Receive the anointing of good memory. Amen.
Arise!
And shine. Amen. And shine.
Arise!